Na kwa hiyo mimi nitakuwa na dakika zangu kama 30 hivi. Una amani? Una amani? Tutakuwa na dakika kama 30 hivi. Na kiongozi tukifika dakika 40 na kitu hivi 50 utanipa signal. Kwa na wale mnaotufuatilia mtandaoni, kesho kwenye ibada pia tutakuwa live, kwa tutakuwa na muda mzuri wa mafundisho. Tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo lenye kichwa kinachosema tusichoke kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tulisoma mistari hii toka kitabu gani? Wagalatia mlango wa ngapi? Mama umekumbuka vizuri, hebu ukanywe na soda. Njoo ukanywe na soda, umekumbuka vizuri mstari. Yaani piga makofi mengi kwa huyu mwanafunzi mzuri. Ukanywe na soda kabisa mama yangu, umekumbuka mstari vizuri sana. Amen. Wengine wanasema amempa kwa kuwa anampenda sana huyo mama. Ndio, ananibariki sana na tabasamu lake. Ni mama naye nitia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa na hilo somo ambalo lengo letu, tunajua watu wengi tunapenda kutenda mema. Hakuna mwanadamu asiyependa kutenda mema. Lakini wakati mwingine tumevunjwa moyo na watu wale tunaowatendea mema. Kwa sababu nilikwambia tunatamani mtu kimtendea mema uone kabisa na yeye anatambua yale mema uliyoyafanya. Lakini matokeo yake unamfanyia mtu mema, unategemea atakubaliana na yale mema, matokeo yake anakuvunja moyo. Watu wengi tumevunjwa moyo. Yale mema ambayo tulipanga kuyafanya, wanadamu tunaowafanyia wametuvunja moyo. Na ndio maana tulitaja baadhi ya makundi ambayo yamewavunja watu moyo, wanashindwa kuendelea kutenda mema. Ndio maana Mungu amelileta hili somo kwa makusudi, ili kufufua mioyo ya wale waliokata tamaa, kwa kufufua mioyo ya wale ambao wamekula kiapo, wamejiapisha wenyewe, sirudii kufanya jambo hili, sirudii kumsaidia huyu, sirudii kufanya hivi. Mimi nasema kuanzia leo tengua kauli. Ulisema sirudii, useme kuanzia leo naanza upya kutenda mema, maana sio kwa faida ya yule unayemtendea, ni kwa faida yako mwenyewe, maana unafanya kwa Mungu wetu aliye juu. Amen. Ndio maana tukasema usivunjwe moyo na kundi la kwanza linaloitwa kundi la watu gani? Walalamikaji, ambao hatufanye jambo jema atakulalamikia. Umewahi kuona mtu unamuonya, unamuelekeza, alafu anasema wewe ndio mtakatifu sana, wewe ndio umemaliza yote. Ina maana wewe Mungu amenituma nikurekebishe wewe kwa hili. Anasema haiwezekani. Niliwahi kufundisha siku moja hapa kwamba kuna watu wengine hata kiingia kwenye vikao akisikia ameitwa anakuja na mabomu, anakuwa Al-Qaeda, anataka kujilipua kwenye kikao. Mnasema kikao, wazee wamekuita, baraza wanataka wakuulize juu ya jambo fulani, 1 2 3. Anasema kuitwa sio shida, lakini hawa walioniita, kwa mfano upo na wewe, na wewe mnani, na wewe, na wewe, wakati na nyie mna matatizo yenu, nani aliyeyashughulikia matatizo yenu? Anaanza kujilipua, wewe nimesikia unatembea na mke wa fulani, we wapi zako umetembea? Hapo anasema na wewe nimesikia ulikula pesa za kwaya, we pesa za umekula. Yaani anajilipua kiasi kwamba mnaacha kushughulika na tatizo lake, mnaanza kushughulika huyo anayekula mke wa mtu. Yaani jambo la kwake limefutika. Yaani lile ambalo mwisho mwenyekiti anasema kikao kimeharibika, naomba tutaitana tena, maana kwa mwendo huu hatuwezi. Kwa hiyo kaharibu. Walipanga kumsaidia, lakini kwa sababu ni mlalamikaji hayuko tayari kusaidiwa. Mimi ngoja nikwambie, ukiona watu wanakuonya, moja, wanakupenda; Mbili, wanakuamini. Siku zote mtu aliye sahihi ndiye watu wanapenda kae awe sahihi. Yaani ukiona watu wanasema hapo umekosea, maana yake kuna maisha ambayo watu wamekuzoea, unapaswa kuyaishi hayo. Yaani ukiona watu wanasema hapo umekosea, maana yake wanakupenda wewe, ni msafi, hawataki ukae na doa. Hivi unaweza kumuita kichaa kumwambia kabadilishe nguo hiyo imechafuka? Kwa sababu yeye kuvaa nguo chafu ni kawaida yake. Lakini mimi nikivaa nguo ikiwa na kadoa, watu watasema, hey, hukuiona hiyo nguo haiko sawa. Maana wanasema wewe ni msafi, ni smart. Kwa hiyo hutakiwi kuchafuka. Yaani ukiona watu wanakuona kwenye jambo fulani, moja, wanakuamini; mbili, wanakupenda; tatu, hawataki upotee. Kwa hiyo hakuna haja ya kujihami. Amen. Hakuna haja ya kusema kwa ina maana wewe ndio mtakatifu sana, wewe ndio ukosei, wewe ndio. Kwanza ukiona watu wanakuonya, wanakuwazia mema. Haleluya. Wanajua wewe uko smart, ndio maana wanakuonya, ndio maana wanakuambia usifanye hili, usifanye hili. Hasa ukipaniki, unapaniki kwa ajili ya nini? Watu wanataka uwe safi. Amen. Ndio maana siku moja niliwaambia watu, mwenye dhambi hatendi dhambi. Watu wakashindwa kuelewa. Wakasema unamaanisha nini mchungaji? Nikawaambia mwenye dhambi anatendaje dhambi sasa? Eti samaki anaroa maji. Unaweza kumletea taulo samaki kwamba jamani ameroa, tumpe taulo ajifute. Kwa sababu yeye kwenye maji ndio sehemu yake. Yaani maji ndio nyumbani, ila yeye akija nchi kavu ndio muonee huruma. Kwa hiyo mwenye dhambi hataendi dhambi kwa sababu dhambi ni sehemu ya maisha yake. Mwenye haki ndiye ambaye akikosea tunasema huyu katenda dhambi kwa sababu ni mtakatifu, hapaswi kuishi kwenye dhambi. Amen. Wewe hujawahi kuona kuna watu wengine akifanya dhambi anajisifia, wakati wewe ukianguka kwenye dhambi unakosa amani. Kwa nini? Kwa sababu wewe dhambi sio kwenu, dhambi sio za kwako. Ndio maana ukikosea kidogo unakosa amani. Hujawahi kuona kuna wakati unamjibu vibaya mke wako, alafu unakuta wewe ndio unakosa amani. Unatamani kutafuta namna ya kulimaliza. Sisi wanaume ndio wajanja kweli. Unaenda kununua kitenge, unafikiri kitafuta lile neno, nimekuletea hiki, anasema asante, lakini unamwangalia kama bado neno halijafutika. Unaenda kununua, unasema ngoja nikanunue maini, anapenda sana maini, nimekuletea maini, anasema asante, lakini unamwangalia neno halijafutika. Neno lile uliolisema halifutwi na maini na vitenge, linafutwa na mfuto, unasema nisamehe. Yaani neno nisamehe ndio mfuto, acha ujanja. Yaani wanaume tunakuwa wajanja wajanja. Yaani ukiona umemkosea mke wako, utasikia leo tutoke out. Ah, natokaje out na kinyongo? Ah, leo nataka tukale hotelini. Kula hotelini sio shida, lakini lile neno liloniangushia halijafutika, linafanya rotation kichwani. Yaani wanaume tunakuwa wagumu kusema nisamehe. Tunakuwa wagumu kusema hapa nimepitiwa. Ugumu unatoka wapi? Unamwomba msamaha ni mke wako. Kuna shida gani? Amen. Kuna shida gani? Hata ukipiga mpaka magoti, ukashika miguu yake, ukasema mke wangu nisamehe, hapa nimekosea kabisa. Kama na machozi lia. Lia kabisa. Unasema sasa akiona nimemwomba msamaha atalinga sana. Alinge sana wapi? Kwanza umemtia moyo kwamba mume wangu ni mnyenyekevu, akikosea anaomba msamaha. Sasa wewe unakomaa. Mama nakuuliza hapo na sasa tuiangalie kesho. Inafika kesho, yamekuwaje sana na wewe? Mambo ya zamani unakumbusha leo. Yaani kesho jana tu imekuwa zamani. Unachokwepa kuomba msamaha. No, kuomba msamaha ni dalili ya kwamba una akili timamu. Ndio. Si mimi niliwaambia ukiona ndoa imekaa miaka mingi 10, 20, ujue hapo katikati ya ndoa yupo mmoja mwenye akili.
Anayeisogeza ndoa inaenda mbali. Yaani ukiona watu wana miaka 10, wana miaka 5, wana miaka 20, wana miaka ngapi, wanaweka mpaka sherehe ya kusherekea miaka mingi waliokaa. Yaani kilichofanya wakae hiyo miaka, kati ya mume na mke yupo mmoja mwenye akili. Anakokota mwenzake. Mwenzake ndio tera, kichwa kiko mbele. Sasa mlio kwenye ndoa, hebu punga mikono namna hii. Hata nyie mnaotusikiza redio ni punga mikono huko huko mlio kwenye ndoa. Ehe, sasa swali. Unafikiri nani aliyewafikisha hapo mlipo? Nani mwenye akili? Punga mikono. Wale wanaosema kwa kweli ndoa yangu imefika hapa tulipo ni mimi. Ni mimi mwenye akili na kokota mwenzangu. Punga mikono mnaokokota wenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima wepo mwenye akili. Amen. Unasema mchungaji, hasa huyu mwenye akili tutamjuaje? Yaani kipimo ni hiki. Yaani mkivurugana, anayekuwa wa kwanza kuomba msamaha ndio mwenye akili. Wewe unayeomba msamaha ndio saa 10 kasoro. Yaani yule wa kwanza kusema nafikiri ni mimi nimekosea hapa, nisamee, huyo ndio mwenye akili. Kwa sababu wanafalsafa wanasema mwenye akili timamu anagundua mapungufu yake. Mwenye akili zenye matatizo hata kikosea anakomaa. Sasa mlio kwenye mahusiano, mara ya mwisho kuomba msamaha kwa mwenzako unakumbuka? Ukiona ukumbuki, wewe ndio saa 10 kasoro. Yaani kuna wakati unajisifia, mwenzio akiomba msamaha unasema ya, mimi niko na kushangaa. Kosa liko wazi. Na umetubu. Wewe saa 10 kasoro. Huyo aliyeomba ametumia akili kukuongoza wewe. Niliwahi kufundisha somo moja hapa, niliwaambia wakati mwingine tumia akili zako kuongoza akili zilizokufa. Amen. Nyie mnaoendesha magari barabarani, wanasema endesha magari mangapi? Matatu. Wakati huo wanaandika zile hiyo nani? Ilikuwa miaka hiyo magari hayakuwa mengi. Ndio maana hizi zile silabasi wanasema endesha magari matatu. Kipindi hiki ukinifundisha kuendesha magari matatu, najua wewe haziko sawa. Huwezi kuendesha magari matatu sasa hivi. Kuna vitu vingi vimeongezeka. Sio tu magari matatu, na bajaji, na boda boda, na maguta, sijui na wasukuma mikokoteni, na ng'ombe zilizokata kamba, na kuku ambazo mwenye nazo hajulikani, na mbuzi za kwa mtogole. Yaani vyote unapaswa uziongoze. Kwa sababu mule barabarani wako wavuka kwa miguu wasiojua mahali pa kuvukia, wote hao endesha, endesha na hao kwamba huyo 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 funga breki avuke, umemwendesha yeye. Yaani ukiona kakuku unafunga breki unakavusha. Ukiona ng'ombe ambaye ameelewa yani unaendesha vitu vingi. Ndio maana lazima uwe na akili za ziada barabarani, na uamini mwenye akili barabarani ni mimi tu, wengine wote ni vichaa. Ndio utaendesha gari vizuri. Ndio maana ndio hutatukana watu. Ukiona jitu limeovertake vibaya, unakaa tu pembeni namna hii, unasema huyo huyo kichaa huyo. Unampisha naenda, sio na wewe unakomaa. Niko kwenye site yangu. Kichaa kule kakata kamba. Sasa wewe unakaa tu kwenye site yako, kichaa kakata kamba. Msaidie huyo kichaa, nenda pembeni apite, yeye ndo atajisifia. Usingepita ningekukwangua, ningekukwangua. Unasema kichaa, nenda zako katibiwe mirembe. Mimi na akili timamu, lazima niongoze kichwa chako. Kwa hiyo unatumia usukani wako kuendesha na magari mengine. Sasa kama madereva wanatumia usukani wao kuendesha na magari mengine, maana yake na wewe tumia akili yako kuendesha akili ya mume wako, kuendesha akili ya mke wako, kuendesha akili ya watoto wako. Yaani Mungu akupe ufahamu wa kujua namna ya kuishi na viumbe hawa. Amen. Wenye akili timamu punga mikono. Unajua zitaonekanaje? Utakapovurugwa ndio tutajua unazo au huna.
Maana kupunga mkono kwamba nina akili ni sawa, lakini ili tujue una akili timamu uvurugwe. Amen. Yaani mke wako akujibu tofauti, alafu wewe utafute neno la busara kumjibu, ndio ujue una akili. Lakini ukisema mimi ndo wakuniambia, ujue saa 10 kasoro. Amen. Ndio mwalimu wa kwaya akikwambia wewe unaimba li sauti li flat, yaani sauti gani hiyo kama sauti ya chura? Vile utakavyo react itategemea na akili mkichwa. Zikiwemo unamwambia mwalimu, ndio maana niko kwenye mazoezi hapa ili urekebishe ili lichura lije kwenye binadamu. Ndio maana nimeacha shughuli zangu zote nimekuja hapa ili ulirekebishe li sauti hili. Kama ulifikiri nitazira, umechemka. Mimi namwimbia Mungu aliye juu, na mimi natamani kuwa mwimbaji mzuri. Wewe rekebisha namna yoyote likae sawa. Lakini ukiona unaanza ina maana mimi ndio iko. Kwa hiyo wengine wote wanaimba vizuri kasoro mimi. Ukiona unaanza kupaniki, jiandike tu mimi saa 10 kasoro. Yaani akili haziko sawa sawa. Kwa sababu wewe ndio unapaswa kucontrol kichwa cha mwalimu kilicho panic. Kwa sababu kuongoza kundi kubwa sio kitu kidogo. Anaweza kapaniki mpaka kaanza kutukana, mpaka kaanza kufoka, mpaka kaanza. Wewe ndio unatakiwa kukushusha tempa. Amen. Wewe ndio ushushe tempa, mwambie mwalimu uwe mpole tu. Wengine tumetoka kwenye mangoma ya kienyeji. Mungu ametuokoa, ametuleta hapa. Uwe mvumilivu mpaka tufike mahali tutanyooka. Hakuna mwanadamu asiyefundishika. Amen. Kama watu wana uwezo wa kufundisha wanyama wakafanya mambo, sasa si binadamu si ndo zaidi? Unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mwana wa Mungu? Kwa hiyo tulisema kuna watu wanatuvunja moyo. Nilikwambia habari za walalamikaji, nikakwambia habari za watu wenye wivu ambao hawataki kabisa kuona mtu mwingine anainuka, kuona mtu mwingine anafanikiwa, kuona mwingine anakaa vizuri, kuona mwingine wana wivu huko ndani. Tulisema wivu ndio asili ya uchawi. Yaani ukiona umeanza kuwa na wivu, wewe ni mchawi mtarajiwa. Hata kama utakufa bila uchawi, uliferi tu, lakini ulianza. Ulianza kuwa mshirikina na mchawi. Kwa sababu siku zote mwenye wivu anaombea wenzake mabaya. Anaombea wenzake mabaya. Yaani kwaya ikisimama kuimba anaombea wakosee. Yaani wapigaji wa vyombo anaombea wakosee. Mhubiri akisimama anaombea akosee. Yaani tayari anakuwa ajenti wa kuzimu wa kuombea wenzake wasifanye vizuri. Ukiona roho ya namna hiyo, wewe ni mchawi mtarajiwa. Lakini nilikuahidi leo, ingawa kamuda hakatoshi, tutamalizia kesho, maana nina dakika 5 tu. Nilikuahidi kwamba leo nitazungumza habari ya kundi lingine hatari, kundi linaloitwa watu gani? Wanafiki. Na hili ni kundi hatari, kwa sababu wewe fuatilia mahubiri ya Yesu, kundi alilolikemea sana ni kundi la watu gani? Wanafiki. Ni sehemu chache Yesu amekemea walevi, ni sehemu chache Yesu amekemea wazinzi, ni sehemu chache Yesu amekemea watukanaji, ni sehemu chache Yesu amekemea madhambi mengine, lakini asilimia kubwa ya mafundisho yake yamebezi kukemea watu gani? Wanafiki. Ukisoma Injili ya Mathayo mstari mlango wa 23, ule mlango umejaa makemeo. Ole wenu wanafiki, ole wenu nini wanafiki, ole wenu. Yaani kama kuna watu Yesu alipambana nao ni wanafiki. Ndio maana hata mwandishi wa waraka wa Petro, nisome tu alafu tutafafanua vizuri kesho. Muulize jirani yako, kwani una mpango kufa leo usiku? Ana mpango wa kuishi eh? Na mimi namuombea aishi na kesho amuke akutane na hili somo. Amen. Haleluya.
Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa pili, tutafafanua vizuri mambo mengine kesho. Anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote. Sasa ndo anafuata. Anasema na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya nini? Akili. Akili yasiyofanyaje? Yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia unini? Wokovu. Yaani kuna mistari mingine ni mitamu, yaani ukiisoma unaiona kabisa ina karoti, hoho, nyanya, vitunguu, yani kama mstari katamu. Lakini pointi yangu ambayo nitaka kusema, kwa nini Petro anakemea? Maana ameweka vitu vinavyofanana fanana. Wekeni mbali hila, unafiki, husuda, masingizio. Kwa sababu alijua kuishi na watu wa tabia hizi, watu wenye hila, watu wanafiki, watu wenye husuda, watu wasingiziaji, yani ambao wanatengeneza mazingira ya kuchafua wenzao ambayo hata sio kweli, lakini akitunga uongo unanyoka namna hii. Ndio maana siku hizi kuna watu wengine wanasema oh, fulani analinga na gari lake, hatoi nani lift. Saa nyingine mtu anajiuliza, natamani kutoa lift, lakini huyu naye mbeba, wakimuona wasingiziaji watasemaje? Na wengine ndio ukimpa lift anashusha na kioo, anasalimia, hey, wewe unaniweka mimi matatani, unaniweka mimi matatani. Maana tayari wanasema tuliwaona, alafu njia waliotokea kuna roji roji hivi, njia waliotokea kuna vigesti bubu. Sasa unafikiri walitoka wapi? Unafikiri walitoka wapi? Mambo mengine hata kama hujui kusoma hata picha. Hai. Ndio maana wachungaji sehemu nyingine hawatoi lift. Kuna makanisa mengine wamepigwa marufuku, marufuku mchungaji kubeba watu. Kwa nini? Ni haya ya kusingizia, wenye husuda, wanafiki ambao anaweza kawa naongea na wewe. Maana mnafiki, unajua kumsaidia mnafiki ni kazi sana, kwa sababu unafiki ni dhambi inayokaa ndani. Unajua dhambi zingine ni rahisi kumsaidia mtu. Mtu akiwa mlevi utamuona na pepesuka na nuka pombe, utamuombea, utamshauri, ataacha. Ni rahisi kumsaidia malaya, maana unamuona tu macho yake alivyokaa kana degedege na vitu gani. Yaani kuna vitu unajua huyu ngoja tumsaidie, tumwambie ubaya wa umalaya, utakufa na ukimwi, utanani, ataacha. Yaani kuna dhambi zingine ni rahisi kumsaidia, lakini mnafiki unamsaidiaje? Wakati hata hivi nahubiri hapa, amen, moyo anasema ushindwe na ulegee. Yaani katika wachungaji nao wachukia ni huyo. Alafu tunasalimiana, sasa ubarikiwe mchungaji, kwa kweli. Oh, unatusaidia sana mchungaji, mahubiri yako kwa kweli. Ukigeuka tu anaanza kukusaga nyuma. Wanafiki ni watu hatari. Unaweza ukamwazima na nguo, ukamwazima na mtaji, ukamfungulia na biashara, ukamshirikisha biashara nzuri, ukafanya kila kitu, ukafikiri ni rafiki yangu wa karibu, lakini uko nyuma anakuchimbia mashimo. Huko nyuma amekutangaza mabaya mpaka watu wanakuona kinyaa, lakini mtu aliyekuharibia ni huyo rafiki yako wa karibu, ni huyo ambaye unakula naye, ni huyo ambaye unamuona huyu mwimbaji mwenzangu, tunaimba wote, wote tuko CVC, wote tupo Neema, wote kwaya ya wamama, wote sijui nini. Unamuona mtu wa karibu, lakini nyuma yake ndiye anayekumaliza. Unafanya kazi naye mtu ofisi moja kabisa, ulimsaidia hata yeye kupata kazi, alafu anakuchimbia mashimo uondoke ofisini. Anakuchimbia mashimo. Kwa nini anakuchimbia mashimo? Unaona sasa, mimi muda umeisha, mmekaa kimya.
Mnamaanisha nini? Si msimame. Wameahirisha. Wameahirisha. Haitakuwepo hiyo program. Ipo, simama. Muulize jirani yako, kwa hiyo umegoma au? Simama. Haleluya. Tunataka wenzetu waende Ulaya, tuache wivu. Hebu inua mkono wako juu namna hii.